Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa hadi qalbi wa saddid lisani bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma ajirna minan nar. Amma ba'd. Lamma kharaja minan nari salima, pale Nabiullah Ibrahim alipotoka katika moto hali ya kuwa salama, walam yahtadi min qaumihi ahadun, na wala siongoke katika jamaa zake yoyote. Hajara huwa wa Lut ibnu akhihi, alihama yeye na Luti mtoto wa ndugu yake. Na huyu Nabiullahi Luti ni mtoto kabisa wa ndugu wa Nabiullahi Ibrahim, baba mmoja mama mmoja, sio ndugu tu. Wa Saratu zawjatuhu, na Sara mkewe, ila ardhi Sham, kwenda katika ardhi ya Sham. Wa huwa awwalu man hajara min alkhalqi fi ta'ati llah, na yeye ni mtu wa kwanza ambaye alihama katika viumbe katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Tutoke hapo. Na akasema Nabiullah Ibrahim, hakika mimi ni mwenye kwenda kwa Bwana wangu, muhajirun ilaihi min daril kufri, mwenye kuhama toka katika mji wa kikafiri, sayahdin, ataniongoa, ila haithu amarani rabbi, kule mahala ambapo ameniamrisha Bwana wangu, bilmasiri ile, kwenda katika mahala hapo. Wa huwa Sham, nako ni Sham. Falamma wasala ila al-ardhi al-muqaddasa, pale alipofika kwenye ile ardhi iliyo takatifu, qala, alisema. Hii sasa hapa tunatakiwa tufahamu kwamba maneno haya aliyasema baada ya miaka 10, kwa sababu kuna kila kwamba atakaye kuwa amechinjwa ni Ishaqa. Kwa maneno haya kama ukuyatolea ufafanuzi, basi ukienda na maneno wengi, na maneno haya hizi kauli zote ni sahihi kwa sababu masahaba ndio wametoa hizo, lakini hapa alikaa miaka 10 hapa bila ya mtoto. Ndio mke wake Mama Sara akamwambia, mchukue huyu mjakazi wangu Hajara, huyu ukae naye, yawezekana tukapata mtoto. Nabiullahi akamchukua Nabiullahi Ibrahim akamwingilia, ikapatikana mimba ya Ismail. Na ilipopatikana mimba kukawa na zogo kidogo. Kisa hicho utakikuta katika Bidaya wa Nihaya, ukisoma juzuu ya kwanza utayaona hayo. Umeelewana vizuri? Twaelewana? Kwa hiyo haya maneno rabbi habli walada mina salihin, e Bwana wangu nipe mimi mtoto, yani nitunukie mimi. Rabbi habli walada, e Bwana wangu unitunukie mimi mtoto, mina salihin, Miongoni mwa watu wema. Yule mtoto mwenyewe awe ni katika baadhi ya wale watu wema. Yakunu khalifatan li, ambaye atakuwa ni khalifa wangu, wayarithu hali, na atairithi hali yangu. Tumeelewana? Lakini fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara ya mtoto halimin dhi hilmin kathir, mwenye upole mwingi. Sawa. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, pale alipofikilia pamoja naye kuhangaika. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, pale alipofikilia pamoja naye kuhangaika, ai an yas'a ma'ahu, kwenda pamoja naye, wa yuinahu, na kumsaidia. Yasemekana ni miaka 7 au miaka 13. Tumeelewana? Qala, akasema Nabiullahi Ibrahim, ya bunayya, e kijanangu, inni ara fil manam, hakika mimi nimeota katika usingizi, anni adhbahuka, kwamba mimi ninakuchinja. Umeelewana? Nimeota. Wa ru'ya al-anbiya haqqun, na njozi za manabii ni kweli. Wa af'aluhum bi amri llahi ta'ala, na matendo yao ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ametukuka. Tumeelewana vizuri? Ibrahim alimfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwandani. Tumeelewana? Khalilan, wal khilla hiya safaul mawadda. Tumeelewana? Ni mapenzi yale yaliyotakasika yale. Kwa hiyo Ibrahim alimfanya Mwenyezi Mungu kuwa mwandani kabisa, mpenzi wake kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kumpata Ismail, kama vile kulikuwa na kitu kidogo ambacho kilipungua ndani ya moyo wake, kama kugawa mapenzi akayapeleka kwa mtoto kidogo. Tumeelewana? Kwa hiyo Mungu hapa akapata wivu, kama wivu fulani hivi. Tumeelewana? Hapa ndipo akamwamrisha hili. Tumeelewana? Lakini ili kuona mtoto na mimi niliyekupa bora atakuwa nani? Umeelewana? Leo wewe na mtoto wako, yani wewe mtoto wako na Mungu, basi mtoto wako ana mapenzi makubwa kuliko kumpenda Mungu, sio ndivyo? Sivyo? Mtoto wako na Mungu aliye na mapenzi makubwa kwako nani? Tumesema hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka mimi nipendeze zaidi kuliko yoyote, kuliko mkewe, kuliko mtoto wake, kuliko baba yake, kuliko mama yake, kuliko kitu chochote. Umeelewana? Kwa hiyo akamwambia, ya bunayya, e kijanangu, inni ara fil manami, hakika mimi nimeota katika usingizi, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja, na njozi ya mitume ni ya kweli. Tumeelewana? Fandhur madha tara, amwambia basi tazama nini unaona. Hii ni ule mwezi 9. Njozi ilipatikana mwezi 8 ambayo ni siku ya Tarwiya, ikathibitika mwezi 9 ambayo ndiyo hiyo yaitwa yaumu Arafa, sio? Mwezi 10 akalifanya hilo. Sasa hapa kama kuchinjwa ilikuwa ni kwa Isahaka, Isahaka Na mama yake walikuwa Shamu. Kwa hivyo tukio lile kama ni hivyo lingefanyika kule Baitul Maqdis, si ndio? Lakini tukio hili limefanyika Mina, na mnyama yule akatungikwa kwenye Alkaaba, wakala wanyama wengine na ndege, kwa sababu moto hauwezi kuchoma cha peponi. Ndio maana yake hiyo. Tumeelewana vizuri jamani? Tuelewana. Na ndio maana watu wakienda wakihiji huko alafu wanachinja. Tumeelewana? Lakini wanielewa? Lakini fandhur madha tara, basi tazama nini unaona. Sawa. Qala, akasema. Nani kasema? Nabiullahi Ismail. Ya abat, e baba yangu, atau iwadun an ya ililafa. Tumeelewana? Yote ni iwadhi, hiyo ni badali kutokana na ile ya ilafa ile, sawa. Ya abati, sio ya abati, e baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo unaamrishwalo. If'al ma tu'mar, fanya lile ambalo unaamrishwalo, lifanye hilo vile ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fanya. Tumeelewana? Lakini satajiduni insha Allah, satajiduni insha Allah, utanikuta mimi akitaka Mwenyezi Mungu, minasabirin, miongoni mwa wale wenye kuvumilia. As-sabirin, umeelewana? Wale wavumilivu wa kweli, si wavumilivu wale wenye kulalama, eh? Tumeelewana vizuri. Mtoto anamwambia baba yake, kama wewe umeota hivyo na njozi za mitume ni za hakika, fanya uliloamrishwa, utanikuta tu akitaka Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wale wenye kuvumilia. Tumeelewana?